Kwanza tweet yake.
Yes.
Tweet ya Mo bwana ilikuwa na mambo mengi, lakini kubwa zaidi aliandika akiwa anasema transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibu nitakata tamaa. Sasa hapa kwenye karibu nitakata tamaa ndio watu wamepabeba kwa uzito mkubwa mno.
Na kwa sababu unajua kwa nini anakata tamaa? Sikatoka kutumia kibunda kirefu hapo kwenye kusajili. Au na hatujui. Kasajili wachezaji hapa wa bei kubwa, akatumia kibunda kirefu. Kwa sasa pesa aliyotumia inamuuma kwa sababu moja kati ya kitu ambacho pia kinamuumiza Mo Dewji ni yale mafanikio ya Yanga hasa kwenye biashara. Hilo tuzungumze ukweli. Yaani yale mafanikio ya Yanga kwenye biashara yanamuumiza sana Mo Dewji kwa sababu katika namna ya yeye kuingia ndani ya klabu ya Simba, ameingia akiwa mtoto toka familia yake iko pale. Na mpaka sasa hivi ameshindwa kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakaifanya klabu ya Simba kufanya vizuri kwenye biashara. Tunaweza tukawa tunazunguka kwenye kuzunguka, lakini ripoti nafikiri ya Young Africans tuweza kuiona wote kwa ushahidi. Hawajapata kikubwa sana kwenye kile ambacho amekuwa kikiweka, lakini wameanza kusogea. Alafu kila siku zinavyozidi kwenda wanazidi kusaini mikataba mingi sana na baadhi ya makampuni. Inawezekana hiyo mikataba isiwe na pesa nyingi sana, lakini je, huko nyuma ilikuwa inapatikana? Ilikuwa haipatikani. So kwa nini sasa hivi inapatikana? Ni kwa sababu watu ambao wako vizuri wamekaa kwenye timu, wametengeneza mazingira ya hii timu sasa kuonekana ni timu ambayo inaweza kuendana na soko kubwa la kibiashara, wanaanza kuingia.
Lakini Gwamaka, unapokuwa rais wa taasisi, of course hii ni rais wa heshima, lakini unajua Mo ana nguvu yake ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Simba iko kwenye maandalizi. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, mtanisaidia. Ilikuwa ni baada ya Simba kufungwa Mapinduzi eh?
Yeah, alikiwasha kwenye Twitter.
Si ndio eh? Na ni juzi tu, yani sio kwamba labda mbali, juzi tu hapo eh?
Yeah. Sio msimu huu. Sio mapinduzi.
Namaanisha pia juzi juzi hapa alikiwasha tena.
Amekuwa na hiyo tabia. Kwanza cha kwanza tuzungumze kweli. Mo Dewji sasa hivi yuko mbali sana na klabu ya Simba. Ni tofauti sana na kipindi cha nyuma. Mo Dewji yuko mbali, na sisi tunazungumza si ukweli kwa sababu hivi vitu tunavisikia. Hata tweet ya Mohamed Hussein Zimbwe ilikuwa inaashiria kitu ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana naye pia akaweza kuifuta, lakini wabebuzi tunayo tweet, tumehifadhi, tutakuja kuitumia huko mbele, mambo mengine yakiwa yanakuja kuibuka. Tuseme ukweli, Mo Dewji mpaka sasa hivi anasema mchakato hujafanyaje kwa upande wake yeye, lakini tume inatambua, tume ya usuluhishi inatambua kama mchakato wa Simba umefanyaje, umekamilika.
Haujakamilika miaka 7. Miaka 6 eh?
Na ndio maana ndani ya klabu ya Simba kuna kipindi kulikuwa kuna maneno mengi ya viulizo na tume, kulikuwa kuna mjadala mkubwa mpaka kwenye tume, mpaka akaja kuweka sawa kwamba haiwezekani mtu mmoja aweze kumiliki hizo hisa 49, si ndio? Zikafanya mgawanyo na familia yake pia, dada zake nao pia wakaingia katika hizo nafasi. Ikaweza kumalizika na tayari imekaa katika nafasi. Kitu ambacho kinachomshinda Mo Dewji kuweza kuwekeza ndani ya Simba, anajiona yeye anaweza kaamuliwa na mkutano mkuu. Kwa mfano, wanachama si wana nguvu kwenye jambo hilo. Kwa mfano, Mo Dewji akaweka hela zake nyingi sana ndani ya klabu ya Simba, na Simba ikawa inakuwa sana kwenye biashara. Alafu kumbuka atakayeenda kufaidika moja kwa moja kati yake yeye na klabu. Sasa yeye atafaidika, lakini klabu pia itafaidika kwa asilimia kubwa, kwa sababu klabu itakuwa ina nguvu kuliko Mo Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu. Kwa mfano tu mdogo, kwenye mfumo ambao Simba anatumia, Simba anatumia klabu kama Manchester United, familia ya Glazers ndio ina nguvu. Ina nguvu kwa sababu gani? Hisa zake ni kubwa kuliko mtu yeyote ndani ya klabu. Lakini ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji ana asilimia 49 kupitia kampuni yake, lakini wanachama wana nguvu kwa sababu ana asilimia 51. Wanachama ni wakina nani? Wanachama watakuja kutambulika katika mkutano mkuu, ndio wanaokuja kutambulika kama mnaafiki ama hatuafiki kwenye jambo fulani.